Na wewe Sifuna, nataka ku advise hivi. Mimi si ati nakuchukia, mimi nakujua tangia utoke Bungoma kuja hapa nakujua. Fanya hivi, kiti yako mzuri ya kutengeneza pesa ya kusimama 2032 ni uende ubunge ya Westlands. Senator haina chochote. Senator haina chochote na senator haitakusaidia wewe kuwa maarufu na kupata hela za kusimama 2032 kiti kubwa. Kwa hivyo hii ni advice bure, usimame either Westlands ama usimame Mathare. Hiyo ni advice nakupa kama mtoto wa nyumbani na ukitaka kufaulu maisha yako. Lakini ukitaka kufaulu tena usipige kina Mudavadi. Hao Mudavadi ndio watakushikilia mkono. Hao Mudavadi ndio wenye pesa. Kina Atwoli ndio wenye pesa. BabuOwino anapania kusimama na Wiper. Na huku Kalonzo ako pale. Mimi namhurumia sana kwa sababu iwapo Wiper itapeana Kalonzo flag bearer, BabuOwino hutapewa governor na Wiper. Mimi hiyo kitu naelewa. Utapewa nafasi ya kukua governor Nairobi iwapo Wiper Kalonzo Musyoka atapewa nafasi ya kuwania urais. Sasa wewe ujipange, kama unataka kusikia mawaidha ufanye hivi, wewe urudi ubunge Embakasi. Najulikana kama James Simiyu, mimi ndio mzee wa bunge la mwananchi. Leo hii nakuja na ujumbe ya kumkosoa kidogo kijana wetu Sifuna, ambapo yeye kulingana na mimi amekosa pakubwa. Manake tulijua kwamba Sifuna ataunganisha nyumba ya Mulembe ikuje kwa pamoja na ikuje na nguvu ya kumtetea, lakini shida yake ni kwamba yeye anaendelea tu akifinya nyumba ya Mulembe na viongozi wa Mulembe. Kwa hivyo mimi nakuja nikimwambia hivi, jana nilimsikia akimshtumu sana mzee Musalia Mudavadi kwa kuwa ati yeye ndiye anakula kaunti, yeye amechukua kaunti kukula. Mimi nashindwa sana Sifuna, na Sifuna ndio senator wa Nairobi. Sifuna amekuwa senator wa Nairobi na hamna lolote ambaye alikuwa anatetea hii jimbo la Nairobi. Yeye amekuwa akinyamaza mpaka wakati ameng'atuka kutoka ODM ndiye anaanza kuzungumzia jimbo la Nairobi. Tunajua kwamba yeye alikuwa amepewa matenda hapa Nairobi na tunajua kwamba saa hii hana hizo tenda. Ndio unaona ndiposa ameanza kumpiga mzee Mudavadi, eti mzee Mudavadi amekuja kula jimbo la Nairobi. Nairobi inapangwa kwa sababu kwa saa hii hatuoni kazi yenye inafanyika na Sakaja. Ndio maana national government imechukua mzee Mudavadi kuongoza Nairobi itengezwe. Nairobi zamani ilikuwa inaitwa kwamba the city in the sun. Saa hii ukiangalia Nairobi kila mahali pana uchafu, kuna mafuriko. Sasa mimi nashindwa sana, senator mzima unakuja kwa media unaanza kuuliza Sakaja maswali eti kwa nini amechukua ndugu yake Mudavadi kukula Nairobi. Mudavadi ni mchapakazi. Mudavadi hana scandal yoyote ya kusema kwamba anakuja kula Nairobi, eti Mudavadi hangekuwa mtu wa kushika Nairobi kufanya kazi. Mimi namshtumu sana Sifuna. Sifuna, wewe tumeona kwamba umechukuliwa ukawekwa pale juu ukaanza kuzunguka ukisema kwamba unatetea mwananchi wa kawaida, lakini hatuoni utetezi wako. Saa hii mkutano umekuwa Kisii, na ule mkutano wa Kisii ulipofanyika wewe umepatikana kwamba uko pale chini. Riggy G saa hii ako juu. Watu wanazungumzia mkutano wa Kisii, hawazungumzii mkutano wako wa Kakamega na mkutano wako wa Kitengela. So tunajua ya kwamba wewe kwa sababu ile mfereji ya pesa ambayo wewe ufunguliwa na viongozi ambayo walikuwa wameweka mkutano Kisii waliifunga kidogo, wao waendeshe, ndio wewe watakuja kumegea kidogo uendelee na mkutano wako. Tulikwambia kwamba usiporudi nyumbani uunganishe watu wa nyumbani, ndio mkuje na nguvu za kukaa kwa meza. Hautaweza hii movement ambayo umeanza wewe pamoja na BabuOwino, kwa sababu mimi naonea huruma sana hii Nairobi, hizi viti zishapangwa na msipojiunga mahali penye utapewa ticket, wewe utaangamia kisiasa. Wewe kama kijana mdogo, wameona kwamba wewe una umaarufu na umefika kwa mahali ya kwamba wewe utaopiku kwenye siasa, so wameamua ya kwamba wakuvute chini ndio usiendelee. Chunga sana, kwa sababu tukiangalia mambo ya kina BabuOwino, BabuOwino anapania kusimama na Wiper na huku Kalonzo ako pale. Mimi namhurumia sana kwa sababu iwapo Wiper itapeana Kalonzo flag bearer, BabuOwino hutapewa governor na Wiper. Mimi hiyo kitu naelewa. Utapewa nafasi ya kukua governor Nairobi iwapo Wiper Kalonzo Musyoka atapewa nafasi ya kuwania urais. Sasa wewe ujipange, kama unataka kusikia mawaidha ufanye hivi, wewe urudi ubunge Embakasi.
Kama unataka kufaulu kama kijana. Otherwise umeangamia, utaingia kwenye shimo. Na wewe Sifuna, nataka ku advise hivi. Mimi si ati nakuchukia, mimi nakujua tangia utoke Bungoma kuja hapa nakujua. Fanya hivi, kiti yako mzuri ya kutengeneza pesa ya kusimama 2032 ni uende ubunge ya Westlands. Senator haina chochote. Senator haina chochote, na senator haitakusaidia wewe kuwa maarufu na kupata hela za kusimama 2032 kiti kubwa. Kwa hivyo hii ni advice bure, usimame either Westlands ama usimame Mathare. Hiyo ni advice nakupa kama mtoto wa nyumbani na ukitaka kufaulu maisha yako. Lakini ukitaka kufaulu tena usipige kina Mudavadi. Hao Mudavadi ndio watakushikilia mkono. Hao Mudavadi ndio wenye pesa. Kina Atwoli ndio wenye pesa. Unafaa kuleta hao watu pamoja ndio wakushike mkono. Hata ukikosa pesa wataweza kupa. Mtu kama Atwoli ni mtu anakupa pesa bila deni. Lakini saa hii wewe unakaa pale unadanganywa na hii watu wa Mount Kenya ya kwamba hao watu ndio wanawaangusha. Hao Mount Kenya watakushikilia mkono na watakuachilia. Usifuate Mount Kenya, fuata kwenu, utoke kwenu na umati, ndiposa uwe na nguvu. Otherwise utaangamia. Naenda kwa uchaguzi uliofanyika jana. Uchaguzi uliofanyika jana, mimi nashangaa sana. Watu wanatapatapa wakipiga mdomo wakisema watu ni one term. Lakini jana mimi sikuona hiyo one term. Kwani hivi vijana wenye wanakujanga maendeleo hapigangi kura ya kuwezesha kwamba one term ipande juu? Maana kama kuna vijana wanapiga kura wangetuonyesha kwa hii by elections zimefanyika nne. Na by elections zimefanyika nne zote, mimi nimeona two term bado ndio inawika. Na ukitaka, ukiwa na shamba unataka kupanda mimea, unajaribu mimea, unajaribu shamba upande, uone kama hii shamba ina rutuba. Ukiona inatoa mazao mema hautaweka mbolea, na ukiona inatoa mazao mabaya utaweka mbolea. Kwa hivyo sisi kama wana UDA tumeona rutuba ya UDA iko na mbolea iko sawa sawa, bado tutatamba. Na mimi nasema hivi, sisi tuko tayari. Wale sijui wanaita United Opposition, mujipange mtupatie mtu, mujipange mtupatie mtu. Sisi tuko tayari kuwagaragaza asubuhi, maana tumeona kwamba hamuelewi mnatoka mnaenda wapi. Hizi mikutano sisi tutawafanyisha tu, tutajaza kiwanja popote mnaenda, tutajaza kiwanja popote mnaenda, tutamobilize tuwapatie watu ili muwe na mahemko ya kujua kwamba labda mtawin. Lakini ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 msikuje kulia, msikuje kulia na msikuje kusema kwamba hatukuwaambia. Daktari William Samoei Ruto hajakunja shati vile mnamuelewa, na hajatokea kwenye gari akipaza sauti yake. Yule ni mtu anaweza pasa sauti bila microphone, na tunataka kuwagaragaza siku hiyo. Bwana, opposition ni nani anaweza enda rally 8 kwa siku kubishana na William Ruto? Hakuna. Wale wazee ni watu wa kusema Wahindi waende. Mtu mzima unasimama unasema ati Muhindi atoke, na Muhindi ndio analeta pesa katika nchi. Hata ukitaka urais ukipita, huyo Muhindi atakuwa ameenda, utapata wapi pesa? Kwa hivyo mkitaka kufaulu wana opposition, huyu mtu anaitwa Riggy G. Huyu mtu anaitwa Riggy G. Kwanza akae benchi. Nyinyi wenyewe pia mtembee peke yenu mkitaka kidogo kukaribia William Samoei Ruto. Otherwise kama Riggy G atakuwa hapo, sisi tunatembea ndani ya kiwanja ya uchaguzi bila wasiwasi, bila wasiwasi. Maanake Riggy G akitamka tu, akifungua tu mdomo, watu 200 wameondoka, kwa sababu yeye hakuna lolote anaongezea kwenye hiyo party yenu mnasema opposition. Saa hii tunajua kwamba Uhuru Kenyatta itafika mahali anaweka pesa kwa serikali na anaweka pesa opposition, na anajua kwamba serikali ina uwezo wa kushinda hichi kiti. Kwa hivyo yeye anapiga ramli yake mzuri, na tunajua kwamba yeye ndio anatengeneza serikali ichukue uongozi. Asanteni. Mlimani sisi hatuhitaji kura nyingi, na tunajua kwamba zile kura William Ruto atapata pale, atapata milioni 1, na hiyo inatosha. Sisi hatutaki kura nyingi mlimani, tunataka tu milioni 1 peke yake. Na saa hii mimi najua mlimani ikitoa hata milioni 1,500,000 na sisi tutakuwa sawa. Hatuhitaji kura nyingi mlimani. Zenye Raila amekuwa akipata, tukipata hizo sisi tuko tayari, tuko vizuri kabisa. Roysambu pale, unajua sisi si watu wa kuhitaji watu. Sisi tunataka William Ruto afanye miradi watu waione, na wale watu wa akili Wataona hizo miradi na watapiga kura kulingana na miradi. Maana wewe huwezi kuja kuniambia unataka urais na sioni chochote utanifanyia, na umekuwa kwa serikali hakuna kitu umenifanyia. So mimi mambo ya Roysambu hainihusu, hainihusu na haihusu daktari. Daktari yeye alifanya mkutano na mlimuona wote. Taarifa ikija saa 3 mlijua kwamba alikuwa Roysambu. So mwenye ajui William Ruto alimuona kwa TV. So sisi hatuna wasiwasi na hiyo.